Yes, bwana, wakati mwingine tena tumeweza kumtembelea mzee wetu DUDUBAYA. So far naamini kwamba mashabiki wengi sana wa Top Level walikuwa mmemisi kwa sababu ni kitambo sana. Kwa hiyo tumeweza kusogea hapa Mamba Empire 24 kwa mzee wetu DUDUBAYA. Kuna mengi ambayo tutazungumza, basi so far endelea kuwa nasi. Mzee, inakuwaje?
Ah, mzuka mwingi. Karibu sana Mambas 24. We live your life man, chini ya Mwenyezi Mungu, chini ya Utatu Mtakatifu. Ah, upendo, amani na furaha tunamiliki. Karibu sana.
Asante sana. Katika upande wa mabadiliko ya nchi pia tunaelekea katika uchaguzi. So far kulikuwa na mkutano mkuu wa CCM ulifanyika Dodoma na jana ilikuwa ni siku ya mwisho. So far wasanii ni miongoni mwa watu ambao pia walijitokeza kuweza kuhudhuria mkutano, burudani kama hivyo, whatever, vitu vimekuwa vikiendelea. Kwa hiyo kukawa kuna moment fulani hivi za wasanii ambazo zimekuwa zilikuwa zikitokea, I mean kwa Diamond, Alikiba, Harmonize, Zuchu, Nandy, Jux, Ommy Dimpoz. So far moja kati ya moment ambayo ilikuwa ina maswali mengi sana ni moment ya Harmonize pamoja na Alikiba kukutana, lakini pia sio kukutana tu kwa sababu washakutana Zanzibar. Kulikuwa kuna movement fulani hivi inaonekana kabisa kama Harmonize ana force kuwa karibu na Alikiba, kuna muda anampa mkono Alikiba, it's like kwamba kama anakataa fulani hivi, watu wakawa wanajiuliza kwamba mbona Harmonize amezidi shobo kwa Alikiba. Nikasema ngoja kuweza kupata majibu yote, ngoja nisogee kwa mzee wangu hivi. Ni Alikiba ni mtu aina hiyo?
Ah, ya Alikiba ye hanaga kwanza, Alikiba ni mkimya. Kuna wakimya alafu ni mtu hatari sana, lakini ni mkimya, sio mwongeaji. Na mtu ukiona anakuignore alafu aongei, jua ana mashaka na wewe. Shana ana mashaka na wewe, lakini anakuignore, hataki uwe karibu naye kwa sababu anajua wewe ni tatizo. Na ndio maana Alikiba amekuwa siku zote hataki ukaribu na Diamond. Hata wakati niko na Wasafi, kipindi cha Wasafi Festival, Diamond nilikuwa nakaa naye naambia, anamuomba Alikiba tuwe naye kwenye Wasafi Festival, lakini Alikiba hakutaka tuzunguke naye kwenye Wasafi Festival. Hata kama angemlipa shilingi ngapi, lakini hataki kuwa jukwaa moja, hataki kuwa karibu hoteli moja na Diamond. Na sidhani hata pale Dodoma kama wale walilala hoteli moja, sidhani, I'm not sure. Kwa hiyo lazima kila mtu alichagua hoteli yake na nini, kwa sababu kila mtu anamhofia mwenzake. Kwa hiyo Alikiba amekuwa na hiyo tabia kwa Diamond, hataki hata kushikana mikono, na kwa Harmonize imekuwa hivyo, hataki kushikana mikono, ila yeye tu Alikiba akimkuta nani Harmonize akimkuta Alikiba sehemu anaenda, ndio hiyo wanasema hizo shobo unazosema wewe, lakini yeye hataki hizo shobo. Sasa na ndio hiyo iliyopo kwamba kuna msanii mnashikana mikono, kumbe mganga wake kamtuma kamshike mkono huyu, mkishikana mkono unavuta nguvu yake, unavuta nyota yake. Kwa hiyo naamini sasa, na ndio maana Alikiba huwa anajitahidi kuwa doji ya watu asiwe nao karibu kwa sababu hiyo. So limeshatokea Zanzibar, lishatokea sehemu kibao, limekuja kutokea. Alikuwa Alikiba Kenya, akaambiwa Harmonize ni mshikaji wako, kama alivyoimbaga nyimbo mshikaji wangu wa Cinderella. Unakumbuka? Wa Cinderella alimwimbaga Alikiba kama anampa shavu baada ya kugomba kutoka Wasafi ya Harmonize. Lakini Alikiba alikuwa na show Nairobi, akahojiwa na vyombo vya habari kutokana na hiyo nyimbo sasa ya Harmonize kwamba mshikaji wangu wa Cinderella. Akasema mimi sio mshikaji wangu na wala sijawahi kuwa naye karibu. Ushanielewa bwana. Akaja tena akahojiwa yeye Alikiba hapa na mdogo wake Abdul Kiba, wakasema Harmonize anastahili ashindane na babake ambaye ni nani? Ni Diamond, sio ashindane na mfalme wa Bongo Flava kwa maana ya Alikiba. So ukiona mtu unampelekea shobo hataki hizo shobo, kaa mbali. Ushanielewa vizuri. Kwa hiyo hii game kweli ni chafu. Mimi niwaambie tu wa Tanzania, hii game ni chafu, na game inakuwa ni chafu kama wote mnaamini ushirikina. Kwa mtu kama mimi ambaye siamini ushirikina, nimeumwa toka 2021 lakini sijawahi kwenda kwa mganga Kenya kwa sababu in God I trust. Damu ya Yesu Kristo ndio kingi, imenifunika utosi mpaka unyayo. Kwa asubuhi tu nikimwomba Mwenyezi Mungu, naamka asubuhi nimelala salama, nifunike kwa damu yako mpaka jioni hii niwe na amani, upendo na furaha. Ananifunika utosi mpaka unyayo, mimi mpaka na Mambas 24 kwa maana ya mamangu mzazi na watoto wangu, ndio maana Mambas 24. Jioni nashukuru nimeshinda salama. Namuomba tena Yesu anifunike kwa sababu damu ya Yesu ni tiba, ni kinga na ni afya.
Uchawi hauwezi kufua dafu kwenye damu ya Yesu Kristo, ndio iliyomwagika msalabani. You get my point? So wao wanaamini hayo mahilizi, wanaamini hayo mauchawi. Kama unavyoona Simba na Yanga mechi inachezwa nje ya uwanja, wanaweka makambi sijui Bagamoyo sijui Zanzibar nini, ni ushirikina. Kwa hata wazee wa Simba na Yanga, kabla sisi huku tuna mioyo inaenda mbio, sijui leo Simba tutafungwa, sijui leo, wale wazee waga wanajua nani anapigwa. Yaani walishachezea wanajua kabisa hapa tunanyukwa. Kwa hiyo wanasubiri tu hitimisho pale kwenye pitch pale uwanjani. So shiriki inaendana na shiriki. Simba na Yanga hawezi kuiroga Manchester Madrid, sababu wale hawatumii nini? Hawatumii shiriki. Timu za Afrika zinatumia mauchawi hayo, Waarabu na wenyewe wana staili zao. Ndio maana Afrika, game ya Afrika iko hivyo. Ushanielewa? Sasa na kwenye bongo movie iwe bongo flavor shiriki. Kija kwenye wanasiasa hawa ndio maana unakuta mtu anaua albino, analawiti watoto ili apate tu cheo, apate madaraka, apate utajiri. Kwa hiyo shiriki imetawala kwa mtu mweusi.
Kwa hiyo nadhani kwamba hii hapa ni issue za kishirikina kiasi kwamba mtu anaogopa kuwa karibu na msanii fulani.
Yes. Na ndio maana sisi game yetu ilivyokuwa, Mwana FA anaweza akaja nyumbani kwangu na tukashinda fresh kabisa, wala hatuwazii kwamba kaja labda kuchukua kitu, kaja labda kuchukua nyayo zangu au kimvuli changu au kuiba nguo yangu aipeleke kwa mganga. Yani tulikuwa hatuna hizo, yani mindset zilikuwa hatuna hivyo vitu kwenye vichwa vyetu. Professor J anakuja nyumbani kwangu tunakaa kutwa nzima na tunatoka huku na huku. Ushanaelewa? Hata kinywaji unamwachi, unaenda washroom kujisaidia, lakini uliokaa nao kwenye meza unawatrust. Ushanaelewa vizuri? Na ndio maana maisha sasa hivi unaweza ukamwachia mtu kinywaji, unaenda wash unamwamini, kumbe kuna uchawi kagewa anakuwekea kwenye ukinywa, tayari wewe unapotea kwenye ramani. Yaani unakuwa tu ni mlevi wa kulala kwenye mabau. Na ndio maana watu wengi sana waga naona mtu wanamcheka kama Chidi Benz alipo hapo, lakini hakutaka hayo maisha. Huenda watu wamemuingiza kwenye hayo maisha. Na ndio maana hata mjini unatakiwa hata kama unavuta bangi usipende kugongea bangi ambao umemkuta mtu anavuta. Kama unavuta bangi nunua nyonga mwenyewe. Kwa sababu mwingine anajua, kwa mfano kama mateja wanapenda kuambukizana. Kwa hiyo unashangaa una nani bangi mtu anakuchanganyia na unga, gari linawaka. Gari likiwaka ndio kama unavyoona wakina Chidi Benz na watu wengine. Na vijana wengi unaona mtu analala hadi bana kunywa hizi pombe za jelo, si za ngapi. Huyu dogo alikuwa na akili, kasoma shule kubwa si za kizungu, si angalia. Usimcheke, hujui nani kamfanyia hivyo vitu. Wewe piga magoti muombee kwa Mwenyezi Mungu. Sababu huwezi kujua na wewe mtoto wako katika pita pita akakutana. Yes, kwa hiyo watu wapo kwa ajili ya kwa hiyo sisi hatukuwa na hivyo vitu. Mimi naweza nikaenda kwa Professor J, nikaenda kwa GK, nikaenda kwa nani, yani hivyo. Tukienda kwenye show kama ni Mwanza, kama ni Mbeya, yani mnaweza mkatoka kwenye vyumba mkakaa kwenye chumba cha mwenzenu tu mnapiga story pale, kama kunywa mnakunywa. Shanaelewa, unaingia chumbani kwenye choo cha mwenzako unajizi. Yani ile yani kihudi yani. Lakini sasa watoto sasa hivi unakuta mnasafiri na kibegi chake cha mgongoni, mle ndani umejaa uchawi. Kabla hamjaenda yani gari inawasubiri hapo nje hotelini, muende uwanjani kwenye show, yeye anakuwa wa mwisho kwa sababu anafanya matambiko yake kabla hajatoka. Anachoma maudi chumbani, maana ukiweza watu wenye mahoteli kwenye maloja, tukamwambia alikuja msanii fulani hapa, chumba kizima kinanuka udi sijui nini na nini. Promoter anakusubiri nje na gari, watu wanakusubiri ukumbini. Wewe unaanza kuchoma maudi manini. Wengine mpaka wanaambiwa kabla huja wenzako mpaka watangulia wote, wewe uwe wa mwisho. Yaani yeye ndio awe wa mwisho jengo zima kutoka, ndio ushanaelewa masharti kama. Kwa hiyo wanaishi hapo, na ndio maana na hao vijana kwa nini wanaishi game kama hiyo? Kwa sababu wazazi wao wanaamini shiriki. Ukiwa wazazi wako hawaamini shiriki kama wazazi wangu mimi nilivyoumwa ni ushahidi tosha, ningezunguka sana kwa waganga, ningeliwa sana kuku, sijui mbuzi, sijui ng'ombe, kila kitu. Lakini wazazi wangu sio watu wa namna hiyo. Sasa watoto wa sasa hivi, mwanangu unaimba muziki hauendi bila uchawi, sijui nini, kuna ganga sumbanga. Kwa hiyo ndio maana mindset zao zote ziko kwenye uchawi. Ya, kwa hiyo game iko hivyo. Kama unavyoonaga zamani timu inaruka ukuta. Una experience na hiyo?
Timu
haipitii getini na inaruka ukuta.
Hapa au so nje hapa?
Tanzania hapa.
Nimeona tu Yanga pita mlango fulani hivi, timu fulani pita mlango fulani, au gari inakuja kinyume nyume.
Yes, kwa hiyo hizo zote ni shiriki, lakini ndo TFF imeweka hayo masharti, faini kubwa. Lakini zamani timu inaruka ukuta, Haipiti pale kwenye geti. Kwa hiyo zote ni imani za kishirikina. Kwa hiyo Bongo Flava, Bongo Movie, vijana wengi wako kwenye ushirikina huo.
Lakini Mamba, amini kwamba kwa upande mwingine ni kama vile labda kwa mfano Harmonize akitaka labda usawa na Alikiba kwa sababu ni brother yake kamtangulia katika game, anaona kabisa sehemu pekee labda kuweza kupata ushauri ama kuwa karibu na Alikiba. Hii pia vipi je, kama Harmonize ana lengo labda kwa mfano ni kuwa sawa na brother yake, kwa sababu unajua alipotoka palikuwa kuna tofauti fulani hivi, na pia akaja kuchukua wasanii wa Alikiba, so far ikaonekana kabisa labda Harmonize kataka kuiua Kings. Nadhani pia labda ndio sababu ya Alikiba kuona huyu hafai kuwa na mimi, lakini labda kuna upande mwingine labda Harmonize anahitaji kuwa sawa na Alikiba.
Dogo, hujanielewa wewe, bado ni dogo sana, kwa hiyo una experience kubwa na maisha. Mtu anapokuignore alafu hamjawahi kugombana, jua kuna kitu kibaya unacho, ndio maana anakukwepa. Kwani Alikiba na Harmonize walishai kuwa na bifu? Haijawahi.
Watu walikuwa wanasema labda kwa sababu kachukua wasanii wake.
Hawezi kumind hicho kitu. Wale wasanii wa Alikiba ni wazurulaji tu. Katika wasanii ambao hawatulii gari moja, wanashuka wanapanda ili wanapanda, ni wale pale. Wameshindwa kwa Alikiba, wanakuja kwa wale wameshindwa. Si wameenda wapi? Wameshindwa. Yaani wale, na ndio maana hata hawawiki kivile, kwa sababu hawatulii sehemu moja. Shana, na Alikiba hafanyi biashara kwenye lebo yake Kings Music kupromote wasanii kama Konde Gang au Wasafi. Yeye njoo tushirikiane, upate nani airtime, usikike, kapige show zako. Alikiba yuko kwa njoo hapa saini hapa, si uchukua 20% mimi 80. Alikiba fai. Ni sawa na Mambas 24 ya kwangu. Sisi hatu saini msanii sisi. Si ni family tu Mambas 24. Ndio kama Kings ya Alikiba. Shana sasa Konde Gang, Wasafi, si Tip Top kwa Madi, si kwa kina Said Fella huko, si kwa kina Babu Tale, hao wanasainisha wasanii mikataba. Ushanaelewa? Yeah.